Pendeza Mungu itakuwa hivyo, lakini mchezo wa mpira wa miguu sio matokeo ya jana. Mchezo wa mpira wa miguu unabadilika kila mechi. Kwa hiyo sisi binafsi tumejipanga kuweza kushindana nao, lakini hatuwezi kuingia na matokeo ya kwamba wapinzani wetu hatuwezi kuingia na matokeo ya nyuma kwamba wapinzani wetu walitoka namna gani, ila sisi focus yetu ni kwamba mechi dakika 90 tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo hatutazami sana matokeo ya nyuma na kuwadharau, ila tunaenda kupambana, kushindana kwa ajili ya kupata pointi 3 ili tuendeleze kupata kuweka gap kati yetu na wao. Yanga sisi tuko vizuri kama wanachama, wachezaji, lakini pia viongozi tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu ambao tunategemea kucheza siku ya kesho na watani zetu. Ubingwa upo. Dalili zinaonyesha wazi kabisa kwa sababu sisi ndo tunaoongoza ligi na mtu wa kwanza si ndo mshindi. Mpaka hata sasa hivi ligi ikiisha Yanga bingwa. Kwa hiyo naamini, natumaini kabisa ubingwa upo kwa sababu sisi ndo tunaongoza ligi. Sisi ndo tuna wachezaji bora, sisi ndo tuna viongozi bora, sisi ndo mashabiki bora mpaka sasa hivi. Kwa ubingwa upo na matumaini hayo.
Pengine utofauti unakwenda wapi kwenye mchezo huu wa siku ya kesho na mchezo ule uliopita wa Ngao ya Jamii, kwenu ninyi kama mashabiki wa Yanga na matumaini yenu hasa ambayo mnaonyesha kuelekea katika mchezo huu, utofauti mnaona wapi?
Utofauti upo kwa sababu ile mechi ukumbuke kwamba tulishinda, na kuja kuangalia back to back sisi tumeweza kushinda mechi takriban 6, si ndio? Maana yake ni kwamba kuna ugumu wa hiyo mechi siku ya kesho. Wapinzani wetu hawatokubali kupoteza tena mechi kirahisi. Wameweka maingizo mapya ya wachezaji ambao pia wana uwezo. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kuna wachezaji ambao wamesajiliwa ile dirisha, watu wa football sisi tunazungumza uhalisia kwamba wapo wana uwezo, tunawatazama. Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu wao wanataka wavute ule uteja. Hawataki kukubali kufungwa safari ya 7. Lakini pia jambo lingine ni kwamba hawataki kuendelea kuweka gap kubwa la point kati yetu na wao. Ndio tofauti uliopo kwamba hilo gap la point wakipoteza tayari watakuwa wana lose control. Lakini pia jambo la pili ni kwamba kuendeleza lile gap sasa kuendelea kuwa kubwa la kufungwa wao. Kwa hiyo ndio tofauti uliopo kati ya mechi ya msimu huu na misimu iliyopita. Bana, mimi sio shabiki. Mimi niite mwanachama wa klabu ya Yanga kwa sababu nina haki zote za kuitwa mwanachama, kadi nalipia kila kitu. Mimi naitwa Justin, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini, na mpaka hapa sasa hivi nadhani tuko katika ofisi zetu za Yanga Mwanza mjini, na ndio tawi ambalo linamiliki ofisi peke yake kwa nadhani naweza kusema kanda ya Ziwa ndio tawi ambalo linamiliki ofisi yake, najitegemea kabisa. Kwa hiyo karibuni sana. Kuhusiana na tuzo hii bwana, nadhani imeandikwa kila kitu hapo. Kwa mtu ambaye anasoma, anajua kusoma, anatazama, imeandikwa kila kitu hapo. Nadhani hii ni motisha kwa wale watu ambao wanajitoa kwa ajili ya klabu yao, kwa wale watu ambao wanaacha shughuli zao, wanatoa vipato vyao kwa ajili ya klabu yao. Hii inaonyesha kabisa kwamba tawi la Yanga Mwanza mjini tupo na klabu yetu. Kama kauli yetu inavyosema, nyuma mwiko, tupo na club pamoja, tupo na viongozi kwa ajili ya kuisupport klabu yetu. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba safari zetu ambazo huwa tunatembea kila mkoa kwa ajili ya kuifuata timu zimezaa matunda mpaka tumeweza kupata hii tuzo. Kwa hiyo support yetu kwa timu imetusababisha sisi tuweze kupata hii tuzo. Lakini nipongeze pia uongozi wetu wa tawi, nikiwemo na mimi, katibu wangu Edison Kole, mwenyekiti wangu Saleh Akida na viongozi wengine ambao pia wanaunda kamati tendaji ya tawi la Yanga Mwanza mjini. Kwa hiyo support kwa timu yetu, kujitoa kwetu kumesababisha sisi tuweze kupata hii tuzo ya tuzo kutoka makao makuu ya klabu yetu.
Mmekuwa kimya sana kwa sasa hivi, tofauti na namna ambavyo tulikuwa tumewafahamu kwa misimu kadhaa iliyopita. Tumeona hamsha za kutosha, safari zimekuwa ni nyingi, lakini mwaka huu umeonekana kutulia sana. Ukimya huu unamaanisha nini hasa?
Hapana, tujawahi kutulia mpaka ninavyozungumza sasa hivi. Kuna wenzetu ambao wameweza kusafiri kutoka tawi la Yanga Mwanza mjini, wamesafiri.
Yaani inawezekana usituone tatizo, nyinyi waandishi mmetuzoea, watu wametuzoea sisi tusafiri na basi. Hapana. Kuna muda tunaenda tunabadilika pia. Sasa hivi tumevuka hizo stage. Kuna watu ambao wamesafiri jana na ndege, jana usiku, sasa hivi wanaelekea Zanzibar, wamewakilisha tawi. Kuna watu ambao wameenda na usafiri wao binafsi, magari binafsi, lakini kuna watu ambao wameshatangulia tayari. Kwa hiyo watu wapo wengi sana wa tawi la Yanga Mwanza mjini, lakini pia watu kutoka Mwanza wapo wengi sana ambao mimi nimepata taarifa zao na wengine ambao wametoka hapa kwenye tawi tumeweza kutoa taarifa kwamba wanasafiri. Jana usiku kuna watu walikuwa kwenye mabasi wanasafiri kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo hatujapoa. Sema tu mmezoea ile kwamba lazima tutoke na mabasi hapa hivi zile shamra shamra, lakini kuna safari nyingine hivyo wanatoka wawakilishi wanne watano wanawakilisha tawi au wanawakilisha Mwanza kwa ajili ya mambo kama hayo.
Moja kati ya michezo iliyoko mbele yenu ni pamoja na mchezo wa Pamba Jiji ambao huenda klabu ya Young Africans ikasafiri kuja Mwanza. Lakini kwa kile kilichotokea leo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Rasi Mtanda ameahidi kwamba kuna alama tatu lazima zidondoke kati ya kwenu ninyi Yanga, Azam au Simba. Kuna timu moja inatakiwa kudondosha. Ninyi hii mnaichukuliaje? Na ninyi ndio mkiwa kama walezi wa tawi hili mkiwa katika Mwanza na mtakuwa wenyeji wa mechi?
Kuzungumza huwa ni rahisi sana kuliko kucheza mpira uwanjani.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.